Hatimaye ile kiu ya Zuchu kutamani kuachia ngoma yake ambayo aliamini pia kwamba ni kali na alitupromise pia ni ngoma fulani hivi ya kimapenzi ambayo alitaka kuiachia siku kadhaa ambazo zimepita hapa nyuma. Sitorudia kuielezea kiundani ni kitu gani kilitokea kwa sababu niliielezea vizuri tu hapa hapa kupitia Hot Chamber na nikakufahamisha ni chanzo ni nini mpaka ikapelekea ile ngoma kuzuiliwa kutoka. Though Zuchu alidiriki kutuvujishia baadhi ya clip za video ambazo zilikuwa zikimuonyesha yuko location kwa ajili ya kufanya video ya ile ngoma, na alidiriki pia kusema anaamini ile ngoma ni misri fulani hivi ya ngoma ya Sukari ambayo amewahi kuiachia. Though nafikiri unakumbuka pia ngoma ya Sukari ni moja kati ya zile video ambazo zimewahi kufanya poa sana hapa Tanzania. Nafikiri katika nyimbo za Zuchu, Sukari ndo ngoma ambayo inamiliki viewers wengi kuliko ngoma zake zote ambazo amewahi kufanya. Sijui ni kitu gani ambacho unakikumbuka ukisikia ngoma ya Sukari hiyo time ulikuwa kwenye hali gani? Nakubaliana pia na Zuchu, ni ngoma ambayo imewahi kufanya poa sana. Sasa leo pia amekuja na jambo lake hili hapa hili, nafikiri yuko na furaha zote kwa sababu nafikiri uongozi pia unakwenda kumpa blessing za kuachia ngoma hii, na yeye mwenyewe pia anafikiri yuko na furaha. Sasa nitakusomea hapa ambacho ameandika Zuchu mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amewafahamisha pia mashabiki juu ya ujio wa ngoma yake hii hapa ambayo alitamani itoke siku za nyuma pale. Kwa bahati mbaya, kama ambavyo nimekufahamisha kwamba vilitokea vitu vingi, ngoma bwana ikazuiliwa. Sasa kutokana na ufinyu wa time pia nitashindwa kukuelezea matatizo ambayo yalifanya ile ngoma ikashindwa kutoka, but naamini ulikuwa karibu na TV yako, basi kila kitu utakuwa unakikumbuka ni kitu gani ambacho kilijitokeza. Na pitia ujumbe wa Zuchu hapa kuja kwako Mtanzania, ili basi ufahamu ngoma hii inatoka lini, lakini pia ni vitu gani ambavyo Zuchu amegusia juu ya ujio wa nyimbo yake hii hapa ambayo anaamini ni sukari nyingine inakuja town. Sasa hivi nafikiri yuko na furaha na uongozi wake kwa kumkubalia kutoa ngoma hii, kwa sababu alisema alijisikia alikuwa disappointed sana baada ya uongozi kugoma yeye kuachia nyimbo yake kwa ile time. Mimi napita na ujumbe wake kama ifuatavyo hapa down. Zeni baada ya mimi kupita na ujumbe wake hapa, nitatamani pia kufahamu ni vitu gani ambavyo na unatamani kuvisikia kupitia kwenye nyimbo yake hiyo, lakini pia unamshauri nini Zuchu. Ujumbe wako ni muhimu. Press ni moja hapo down, unaweza kuniandikia kwako pia nikafahamu mawazo yako juu ya ujio wa ngoma hii hapa mpya ya Zuchu. Ameandika habari okay, sawa, mimi namnukuu kama ifuatavyo. Habari mashabiki zangu, naomba niwaandae kisaikolojia. Nimemaliza wimbo wetu mpya na nimeukabidhisha kwa Kim Kiando. Utatoka muda si mrefu. Kuna kitu nimekipenda hapa kwenye ujumbe wake Zuchu, kwa amesema anaomba awaandae mashabiki zake kisaikolojia kupokea wimbo huu. Na nimekuambia pia kama unakumbuka Sukari ilivyofanya poa, so Zuchu anaamini hii ni misri ya Sukari. That's why pia anajaribu kuwaweka sawa kisaikolojia before hajadropisha mzigo hapa down. Anasema okay, sawa. Hapa anaendelea kwa kusema baada ya kukabidhi kwa Kim Kiando, anasema wimbo huu utatoka muda si mrefu. Anasema andaeni masikio maana najua utahiti sana. Mnisamee kwa usumbufu nitakao usababisha. Noma sana Zuhura, mtoto wa Bi Hadija. Unajua kuna vitu wakati unafanya unatakiwa kujiamini sana. Just imagine mtu anasema kabisa yani hataki kupoteza time, msamehe tu kwa usumbufu ambao utajitokeza. Yaani hivyo ngoma bado haijatoka. Unajua siku hizi bwana Bongo kuna michezo fulani hivi. Imani fulani za kishirikina zimekuwa nyingi. Kwa hiyo muda mwingine mtu anatakiwa kujiamini sana kuzungumza maneno haya. Kwa sababu wimbo ukitoka maneno yatakuwa mengi. Kuna watu watasema da, huu ndo ule uliotuambia kweli tu unatuandaa kisaikolojia. Kwa hiyo nafikiri Zuchu anajiamini pia kwa anachokifanya. Mimi nakubaliana na yeye kwa sababu hajawahi pia kuniangusha. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitaenda vizuri. Nafikiri umenielewa hapo, amekuandaa kisaikolojia, lakini pia ameomba msamaha kwa usumbufu atakaousababisha baada ya kuachia another bang.
Ngoma nyingine kali kutoka kwenye mikono ama kinywa cha bibie Zuchu. Kwa hiyo cha msingi mimi nafikiri hapa sisi ni kujipanga tu na kusubiri mzigo, afu tuone tutaishi nao vipi, isije ikawa kelele zimekuwa mingi afu kazi isiwe hiyo. Lakini kwa upande wangu so kesi, mimi nakuamini Zuhura. Ngoja tuone, je, time hii pia uta prove wrong kwa wale ambao hawaamini kupitia uwezo wako. Sawa, dropisha maoni yako hapo down mtazamaji, twende sawa. Mimi naitwa Samba, inaitwa HOT Chamber. See you next time we gonna meet again.